Naamini nimekupa mwanga mkubwa sana wa nini unaweza kufanya na fani hii. Na hapa tunaweza kusema kwamba sky is the limit. Yaani kwamba chochote unachoweza kufanya wewe fanya, hauwezi kumaliza, yani vitu vipo vingi sana. Na hauwezi ukafanya tu ukakosa wasikilizaji au wafuatiliaji, watu wapo tu wanataka kuangalia. Ila unataka kutengeneza nini? Na sio kwamba utengeneze tu kitu chochote hata cha ovyo ovyo. No, wewe umesomea bwana, you are a professional. Fanya kitu ambacho yani your future self will thank you for. Yani your future self will thank you for that. Yani kwamba wewe wa baadaye au ukija kuzeeka baadaye ukiangalia utajishukuru kitu ambacho mzazi wako akiona ata feel proud, mzazi mwingine ata feel proud kumuonesha mwanae. Fikiria kwa mfano content kama hii, kuna mzazi anayeona anaweza akachukua akamua ngoja mpe mwanae asikilize kwa sababu kuna kitu kikubwa atakipata. Sasa kwa uzoefu wangu nimekaa chini na kuchambua kazi zote muhimu ambazo mtu mwenye ujuzi wa media anaweza kufanya from home au kujiajiri mwenyewe. Amini usiamini ndugu yangu, nimepata zipo kazi zaidi ya 32 ambazo mtu anaweza kufanya. 32, think. Na amini usiamini, watu wengi sana hawazijui. Na zote hizi ni rahisi sana, yani zinafanyika kabisa ukipata mwongozo tu sahihi unazifanya vizuri kabisa. Sasa nimeandaa kozi maalum kabisa kwa wale ambao watapenda kwenda deep zaidi, watapenda kujifunza zaidi, watapenda kuwa serious zaidi, kwa sababu hapa mwanzo unaona kuna bado wapo watu wengi kama kwenye kichwa kuna moshi, yani kuna watu wengi bado wanataka kucheza, yani bado wanahitaji, wanaona hii ishe bana, waende zao wakaruke kwanja huko wakafanye nini. Okay, sio mbaya, lakini wakiwa wanakuambia watu ambao wameshapita hiyo njia, unatakiwa usikilize kwa makini, kwa sababu we know how it feels, we know how everything works. Mimi nimepita hiyo njia, nilikuwa chuoni pia, na kuna muda una feel kufanya upuuzi, ila I'm telling you, ukichukua muda wako serious sasa hivi kujifunza mambo ya msingi sasa hivi, unao muda mwingi sana baadaye wa kufanya upuuzi mwingine wote unaotaka ukiwa umeshatengeneza maisha yako vizuri, una familia nini, yani mambo yote mengine yanakuja. Sawa? Kwa sasa nimeandaa kozi maalum kabisa kwa wale ambao watapenda niwapitishe katika jambo moja moja kati ya hayo mambo 32, na nimefundisha yani ile tunaita step by step, yani hatua kwa hatua jambo moja. Nikisema podcasting, sio kama hapa nilivyoielezea, tunaingia podcasting, tunaanza kufundisha, yani nakufundisha hatua kwa hatua, na ninakupa mfano wa platform ya podcasting mojawapo na kuonesha kabisa kwa video, unaona kwamba inaweza kufungua hivi. Kwa hiyo wewe unachoweza kufanya, yani unaweza ukafanya ukacopy na kupaste, unabadilisha majina, tunaandika vitu vyako, unaandaa, unafungua platform yako, sawa? YouTube the same thing, na kozi ipo tayari hapo, unaweza ukaanza nayo mwenyewe, sawa? Kwa hiyo nitakupitisha hatua kwa hatua, ila ukipitia zote utakuwa katika nafasi nzuri sana ya kuchagua, ili sasa uchague kwamba wewe unataka kusimama na kipi na kipi, au utafanya kipi na kipi katika mambo haya 32, kwa sababu haipendezi kufanya yote. Kuna nukuu inasema you can't be the jack of all trades, yani kwamba huwezi kufanya mambo yote. Na atakayechukua kozi hii atakuwa moja kwa moja katika uangalizi maalum kabisa, kwa maana muda wowote akihitaji kitu au ushauri au usaidizi, basi na mimi nitamsaidia na kumpa nafasi hiyo mpaka kikae sawa. Na huenda watu wengi zaidi kati yenu wakaanza kutengeneza kipato katika miezi 6 ijayo kama wataanza sasa hivi na watakuwa serious. Sasa na kozi hii ni kwa watu ambao wako serious, kwa maana hiyo nitaiuza. Kozi hii bei yake, gharama yake, kwanza kabla sijaitaja, nimeambiwa watu wengi wanalipa ada kuanzia, kuna wanaolipa 800,000, 9, wengine wanalipa milioni 1.5, milioni 1 na wengine milioni 2 katika nyinyi. Kwa hiyo mimi nataka tuna level tuseme ada ya wote ni milioni 1, sawa? Mimi wala sitaki nusu yake, nataka 10% tu ya ada yako. 10% ya ada yako ni shilingi 100,000. Ina maana kozi hii mimi nimekaa nimefanya kazi ni ndefu, nimeitengeneza vizuri, I'm telling you step by step. Nakwambia wewe unaweza ukacopy na kupaste, unaanza kufanya kitu chako mwenyewe, sawa? Utaipata kozi hii kwa shilingi 100,000 tu. Lakini natoa punguzo maalum sana kwa siku 10 za mwanzo. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 10. Kwa maana hiyo kuanzia tarehe 1 leo mpaka tarehe 10, hizi siku za mwanzo unatoa 50% discount, yani 50%, punguzo la 50%. Kwa hiyo kwa watu wote ambao watainunua tarehe 1 mpaka tarehe 10 watainunua kwa shilingi 50,000 tu. Baada ya tarehe, ikifika tarehe 11, kuanzia asubuhi tarehe 11, kozi itakuwa inauzwa 100,000 kwa yule ambaye atapenda kwenda zaidi. Kwa sababu fikiria kama unaweza ukalipa milioni 4.5 kwa miaka mitatu, ukapata tu cheti ambacho labda pia hakikusaidii chochote. Vipi kozi ambayo inaweza kwa sasa hivi inaanza kukuonesha kitu ambacho labda miezi mitatu minne mbele unaweza ukaanza kutengeneza kipato?
Kwa shilingi 100,000 tu. Ina maana kama unaweza kufikiria vizuri ni sehemu nzuri sana ya kuinvest, sawa sawa. Lakini pia sio kwamba unanunua tu afu unaenda, unanunua lakini muda wote utakuwa katika usimamizi wangu, kwa sababu nahitaji kusimamia tu watu, yani kitu ndo nitakuwa nafanya. Na ni one time payment, hamna malipo sijui ya kujirudia sijui nini, unalipa mara moja tu imeisha. So watakaonunua siku 10 za mwanzo 50,000 TZ shillings. Nitumie ujumbe sasa kwenye WhatsApp kwa namba 0759 19 10 76, andika neno media. Utapokea utaratibu wa kufanya malipo na kuwekwa kwenye platform maalum ili uweze kupata taarifa za kozi hiyo sasa. Na lile group la mwanzo ambalo tumelitumia kwa ajili ya kupeana taarifa na kupeana link ya leo na kukusanya na nini, lile group sitalifunga, ila tutalitumia liwe maalum kabisa kwa fursa ya kwa ajili ya maswali na majibu. Watu wengi wakiwa na maswali nitapenda sana wao wanauliza mule. Nitatenga muda maalum wa kuwa nalifungua na kulifunga, sawa? Ili tusije tukawakwaza watu kwa sababu sio group la story. Kwa hiyo ikiwa mtu yote ana swali lolote maalum anahitaji kuuliza au kujifunza kuhusiana na masuala ya media, pale ni sehemu ya kuuliza, ambapo nikiuliza nikijibu nitakuwa nayaweka kwenye YouTube pia, kwa sababu hii YouTube channel nimeitengeneza hii ambayo unaangalia sasa hivi, hii ni maalum kabisa kwa ajili ya watu waweze kupata yani ujuzi huu na kujifunza na kwa muendelezo zaidi, kwa sababu wewe kesho watakuja watu wengine, wadogo zako nani wataenda wataikuta hapa. Sawa sawa, wataendelea kujifunza vitu vingi sana, kwa watapata hapa vitu vingi sana. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kunisikiliza, nashukuru sana sana kwa muda wako. Mimi nakutakia kila laheri, naomba Mwenyezi Mungu afanye maisha yako yawe mepesi, afanye masomo yako yawe mepesi, practice zako ziwe nyepesi, kutengeneza demos and everything. Na naomba Mwenyezi Mungu aweke mwanga kwamba katika maongezi haya ambayo yameenda takriban dakika 30 tuseme, uwe umepata kitu kikubwa sana ambacho kitakusaidia kwenye maisha yako. Na ikiwa unaona unahitaji kufungua zaidi njia yako kwenda zaidi, kujifunza zaidi deeply mambo haya, kumbuka hiyo kozi niliyoitengeneza, hiyo ndio yani hiyo ndio ya kumalizia kazi kabisa, kwa sababu humo nimecreate, naamini kila mtu atajipata humo, kwa sababu kama kuna vitu 32 lazima kutakuwa kuna kitu ambacho au kuna vitu ambavyo unaona mimi hivi ndio virahisi kwangu kufanya. So karibu sana. Fikiria kama vile jumba umepewa kasri, jumba fulani kubwa, lakini wewe tangu umeingia umechagua kukaa sebleni tu, labda na jikoni na chooni, labda sehemu tatu, lakini lina vyumba labda 25. Kwa hiyo fikiria jumba kasri letu lina vyumba 32. Ukiwa unajua tu kutangaza radio, TV na kuedit video na kuandika habari, kwa hiyo unajua labda vyumba vitano tu katika vyumba 32. Usikute kuna vyumba vingi vipo nyuma huko unaweza ukavipenda kuliko hata hiyo sebule yenyewe, si ndio? So what are you doing? Feel free to roam, angalia, chagua, zunguka kwenye vyumba vyote ili uweze kuangalia kuna nini na nini na nini. Na kama una swali lolote, kuna chochote unataka kujifunza, please ask questions, ndio njia nzuri zaidi. Tumia hata comment section hii hapa. Hapa naamini kutakuwa kuna maswali mengi ambayo nitayajibu moja kwa moja mimi mwenyewe. So karibu sana. Na ikiwa unahitaji kozi hiyo, rahisi sana, unanitumia ujumbe kwenye WhatsApp, andika neno media. Alafu ukiandika tu neno media utapata taarifa za namna ya kufanya malipo na nini. Kwa hiyo karibu sana. Naam, kitu cha mwisho cha kumalizia. Nimeambiwa kwamba hapa watu wengi wanasomeshwa, yani either na wazazi au na walezi au na wengine wanasomeshwa na mataasisi kadhaa. Kwa hiyo ukienda kumwambia sasa hivi mzazi kwamba unahitaji 100,000 kufanya kitu kingine, anaweza yani huku nakulipia tulipe tena 100,000. Sikiza. Kwa watakao kwenye ile ile group letu, ile group la WhatsApp ambalo nitaweka video maalum, nitatengeneza video fupi sana ya dakika 2 tu, ambayo hii itakuwa ni video maalum, nenda kamuoneshe mzazi wako ili kuweza kumconvince kwamba hiki kitu ni muhimu na ili aweze kukulipia. Kwa hiyo wala huhitaji kwenda kumuelezea sana, unaweza kumwambia tu baba, hebu angalia hii, au mama, hebu angalia hii. Akisikiliza hiyo moja kwa moja, nitamuonyesha kila kitu, ataona kuhusu mimi, ataona kuhusu CV yangu, atajua nafanya nini, kazi zangu. Kwa hiyo atapima yeye mwenyewe kwamba hii pesa anayolipa tu chuoni tunaipoteza tu hivi hivi, kwa sababu ni kama probability kwamba inaweza ikawa sawa, ile inaweza isiwe sawa. Mimi naitwa Ezden, so uwe na wakati mwema. Till next time. Nasubiri nisome comments zako. Bye bye.